Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana kwa ajili ya devotion zetu. Tunaendelea vizuri na Mungu amezidi kuwa mwaminifu. Leo ikiwa ni siku yetu ya 28, tutazidi kumtukuza, tutazidi kuliinua jina lake, tutazidi kumwabudu, maana hakuna Mungu mwingine kama yeye. So leo wacha tuingie kwa siku yetu ya 28 tusikie neno linasema aje kuhusu siku yetu, kuhusu neema yetu na kuhusu nafasi yetu katika wokovu ama Ukristo. So today's topic is discipline and grace. Discipline and grace. Welcome to day 28 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026. More grace to you. Where grace is sufficient, grace. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace more abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let's begin with today's Rhema. We are going to read from the book of Hebrews 12:6. As always, our version is English Standard Version, ESV. For the Lord disciplines the one he loves and chastises every son whom he receives. The Lord disciplines the one he loves and chastises every son whom he receives. One more time. Hebrews 12:6, English Standard Version. It says, For the Lord disciplines the one he loves and chastises every son whom he receives. Hata kurekebishwa ni sehemu ya neema. Mungu ananifundisha kwa sababu ananipenda. Leo napokea mafunzo bila kulalamika. Maandiko ambayo tumesoma inasisitiza ya kwamba hata tukirekebishwa, kurekebishwa huku ni sehemu ya neema. Ni kwa sababu ya neema tunakubali kurekebishwa. Ni sababu ya neema ndipo ndiyo Kristo anaturekebisha. So tusije tukachukua kurekebishwa kwa hasira ama tukaona tunachukiwa, bali tupokee ili tuweze kuendelea safari hii kwa njia ambayo itamtukuza Yesu Kristo. Mungu anatufundisha kwa sababu anatupenda. Kurekebishwa kwa Mungu ambao kunakuja na neema ni kwa sababu anatupenda. Vile tumesoma kutokana na maandiko ni kwamba kurekebishwa kwetu ni kwa sababu tunapendwa. Na yeye anatia adabu kwa mwana yeyote yule ambaye anampokea. Kama umepokelewa na Kristo, basi atakuadhibu kwa njia ambayo inafaa. Si kwamba anakuchukia, bali anakuweka kwa njia ambayo ni sawa. Sisi walio ni wazazi, Biblia inatuhimiza siku ya leo kwamba Tuweze kuadhibu watoto wetu, si kwamba tunawachukia, kwa sababu tunawapenda, na wale ambaye tunawapenda ni lazima warekebishwe kwa njia ambayo inafaa. So heshima ama kurekebishwa ni sehemu ya neema ya siku ya leo. Ni kwa sababu ya neema ya maisha ambayo iko juu ya maisha yetu, ni kwa sababu ya neema ambayo inazidi kutuongoza kwa maisha yetu ya usoni. So kama wale ambaye tumepewa uwezo wa kuongoza, wacha tuweze kurekebisha wale ambaye tunaongoza. Kama ni mzazi, kama ni sehemu ya kazi, kama ni kanisani, mahali pote pale, hebu rekebisha, kwa sababu unapenda wale ambaye unarekebisha. Nawe kubali kurekebishwa na maandiko na Mwenyezi Mungu, maana umeweza kunyenyekea kwa ajili ya neema ambayo ameweza kuweka juu ya maisha yetu. So leo hii tunapokea mafunzo bila kulalamika. Leo hii tunakubali kuwa chini ya uongozi wa Mungu bila kulalamika. Leo hii kubali kuwa chini ya uongozi wa yule ambaye ni mkuu wako, akiwa ni mwalimu, ikiwa ni pale kazini, ikiwa ni mahali pote pale, nyenyekea, maana unapokea mafunzo. Pokea mafunzo haya bila kulalamika. Hata ikiwa pale nyumbani kwa wake zetu, tunawahimiza kwamba muweze kunyenyekea kwa njia ya kupokea mafunzo, kwamba kukirekebishwa si kwamba unachukiwa, bali ni sehemu ya neema. Ukirekebishwa, kubali unafundishwa, kwa sababu Mungu anakupenda. Hauwezi rekebisha yule ambaye unachukia, lakini mara mingi ukirekebisha inakuja ni kama ni chukizo, ni kama unaonekana hauwezi, bali yule ambaye anakurekebisha anaona na ana sababu ya kusema yale ambaye anasema. So wacha neema iweze kuwa juu yako, haijalishi cheo chako, haijalishi sehemu ambaye unashikilia katika jamii, lakini ukiwa na neema juu yako utakubali kupokea marekebisho mahali pote pale. So ikiwa siku ya 28, nazidi kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ameweza kutupea ya kukubali kurekebishwa. Neema hii ambayo tunapokea leo kuwa mafunzo bila kulalamika. Jinsi mada inasema kuwa discipline and grace, wacha neema hii izidi kuturekebisha siku zote za maisha yetu. Wacha neema hii iwe kielelezo pia kwa wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo. Jinsi huwa ninasema ni kwa kukiri kwa kinywa chako mahali pote upo, hamna ombi kamilifu la wewe kukubali Yesu Kristo, maana ametuambia katika maandiko, nifuateni mimi, follow me, then I will make you fishers of men. Follow me, I will make you fishers of men. Nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa binadamu. Hali ya kumfuata ni kukubali Yesu Kristo. Hali ya kumfuata ni kukubali kuwa chini ya kurekebishwa kwake. Hali ya kumfuata ni kukubali kuwa chini ya mamlaka yake, na hapo atatufanya kuwa wavuvi wa binadamu, kuwa wavuvi wa wale wote ambao wamepotea. Yote yule ambaye ako chini ya sauti yangu siku hii ya leo, ombi langu ni kwamba kubali kumfuata Yesu Kristo, nami nitakusaidia jinsi ninaweza, ili uweze kumfahamu zaidi, ili uweze kumfahamu vizuri, ili azidi kukuwa tegemeo lako. Nikimalizia ninasema wacha leo hii upokee mafunzo bila kulalamika. Majina yangu ni Agri Ogendo. Mimi ni chaplain and life coach hapa IAM Rhema Auditorium. Ukiwa na hitaji yoyote ambayo inahusiana na maandiko ama changamoto ya maisha, niandikie ujumbe mahali pote utashiriki habari hii ya neema siku ya leo, Na natumaini kwamba Kristo atazidi kukupigania, Kristo atazidi kukutetea. Nikimalizia ninasema more grace to you in Jesus' name. May you have a wonderful day. Kuwa na siku njema, tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiza. Kuwa na siku njema ya baraka. Hadi kesho, neema itazidi kutosha. Kwaheri kwa sasa.